Nani anampa siri zinazoendelea Simba Ally Kamwe?
Kwani una uhakika anachokizungumza yeye ni sahihi?
Jana imetokea yale yale.
Yapi yametokea?
Jana alifanyiwa interview kabla ya mechi ya Simba.
Ndio.
Akasema ninachokijua Simba anafungwa na nitapata furaha. Lakini nawaahidi kabla ya adhana ya Isha, akimaanisha kabla kipindi cha kwanza kijaisha, Simba atakuwa ameshafungwa.
No.
Subiri basi nimalize. Kabla ya adhana ya swala ya Isha nawaahidi Simba atakuwa ameshafungwa. Na baadaye akatokea yale yale vile vile. Lakini huwa anatusomeaga message zile alizotumiwa na jasusi wake.
Yani kuhusu mpira wa miguu katika generation hii ya wachambuzi, mpira wa miguu ukiuzungumzia, zungumza mpira wa miguu tactically kwa jicho la kiufundi. Kwa generation hii ya wachambuzi, nadhani Yanga wametudhurumu sana kumchukua Kamwe kwenye media. Ali ukiachana na yale mambo yake, lakini alichozungumza jana, amezungumza kama mchambuzi wa mpira. Ali ana ufahamu mpira, ana ufahamu mkubwa sana wa mpira wa miguu. Ndio maana huwa anazungumza kwamba kama kuna kitu ambacho media imedhurumiwa ni kumchukua Ali na kumpeleka kwenye timu.
na Yanga
Moja kati, kwanza ana leseni ya ukocha. Umeelewa? Ana leseni ya ukocha. Pili, mpira wenyewe kuuzungumza anafahamu. Kwa hiyo yeye usikute ameitazama Simba vizuri, amewatazama wale Stade Malien vizuri, na it's more very open kufanya analysis kuhusiana na Simba. Kwa hiyo ile knowledge yake ya mpira inamsupport sana na inambeba sana kwenye kufanya propaganda.
Kama nakuelewa Farahani, ni yule kijana aliyekwenda kwa mganga wa kienyeji akamwambia nina kipato kikubwa lakini siendelei. Jamaa akamwambia acha pombe, mizimu haipendi. Kijana alipoacha pombe akatoboa. Kwa kumbe alifundishwa bajeti tu.
Akatoboa. Yeah, Ali
Kwa hiyo Ali alichokifanya ni Professional yake kama.
anajua mpira. Ni profession. Yani yule kaitazama kwa jicho la kiufundi, alafu amekuja tu kumalizia nini ambacho akikiona. Kwa hiyo and I'm sure hata angekuwa kwenye media angekizungumza ambacho amekizungumza, kwa sababu is one of the coolest head kwenye mpira wa miguu.
Lakini kwa jana Simba kufungwa haikuhitaji kuwa mchambuzi au kuwa na leseni. Mimi nimeandika mapema tu, kidonda kitatoa chumvi.
Mechi ya tatu je?